Tendo la ndoa ni mojawapo ya mambo ya msingi sana ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kutoa kama starehe kwa mwanadamu, ambao wanadamu wengi wanakuwa wanafanya. Lakini pia tendo hili la ndoa katika kipindi cha ujauzito huwa inakuwa ni changamoto, na 50% kwenda juu ya wanawake wajawazito huwa wanapunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa katika kipindi chao cha ujauzito. Hasa leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia nitazungumzia athari, lakini pia nitazungumzia tahadhari za kuweza kuchukua kabla hujafanya tendo la ndoa, au kama kuna mambo fulani unapitia au kuna changamoto unazipitia, unatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba unafanya tendo la ndoa au hautaruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa. Hasa kabla sijaendelea kuhusiana na somo hili la leo, ningependa kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu unaweza subscribe hapo chini, lakini pia kama ni mara ya pili ya tatu unaweza share na wenzako ili waweze kupata elimu hii, ili iweze kuwasaidia katika maisha yao, lakini pia katika kipindi cha ujauzito na maisha mengine ambayo yanahusiana na mama, lakini pia na mtoto mchanga. Hasa tunasema kwamba tendo la ndoa kama nilivyosema mara kwanza kwamba 50% ya wanawake ambao ni wajawazito katika vipindi fulani fulani vya ujauzito huwa wanapunguza au huwa wanapungua kuweza kufanya tendo hili, na hamu yao huwa inakuwa inapungua kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea katika kipindi cha ujauzito. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kuanzia 50% kwenda juu huwa wanapunguza hali hii ya kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Na hii inatokana na kwamba kunakuwa na ongezeko la homoni. Kuna baadhi ya homoni huwa zitakuwa zinaongezeka katika kipindi cha ujauzito. Mojawapo ya hizo homoni ni progesterone homoni, estrogen hormone, lakini pia kuna homoni inaitwa relaxin na homoni nyingine ambayo inaitwa prolactin. Hasa hizi homoni huwa zinakuwa zinaathiri. Mojawapo ya homoni ambazo zinaweza kaathiri katika miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito ni progesterone hormone ambayo inakuwa inaongezeka sana, lakini pia na estrogen ambazo huwa zinaweza kapelekea mjamzito akawa na mabadiliko yale kujisikia kutapika, lakini pia kuhisi kichefuchefu, na mwisho wa siku inaweza kapelekea mtu huyu au mama huyu ambaye anakuwa mjamzito asiwe na hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini kuna homoni kama relaxin kwenye ile miezi mitatu ya huku mbele ya mwishoni mwishoni karibia unajifungua, huwa inapelekea kwamba kunakuwa na proliferation au tunasema kwamba ongezekaji wa zile seli ambazo zinaunda ule uke wa mwanamke, na matokeo yake ni kwamba ule upana wa uke wa mwanamke unakuwa unapungua, na matokeo yake ni kwamba anapokuwa na ashiriki tendo la ndoa anaweza kupata discomfortability au maumivu fulani. Lakini pia hii homoni ya relaxin na homoni nyingine au wakati mwingine wakati wa ukuaji wa ule mfuko wa uzazi katika hii miezi, inawezekana miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwisho, inaweza kupelekea maumivu, na mwisho wa siku maumivu anayokuwa anapata mjamzito asishiriki au asisikie hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano kuna imani potofu ambazo baadhi ya wajawazito au tamaduni fulani wanazo, na mwisho wa siku inaweza kupelekea kuweza kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito, na mambo mengine mengi ambayo inawezekana hayahusiani na masuala ya kibiolojia, ni kwa sababu tu ya tamaduni kama nilivyosema, kulingana kwamba na imani. Sasa kuna mambo mawili makubwa ambayo ningependa kuzungumzia ambayo ni muhimu sana mjamzito anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, kunakuwa na umuhimu wake wa hili tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu wa kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito ni kuimarisha ule ushirikiano au kuimarisha mahusiano kati yeye na partner wake au yeye na mume wake. Kwa sababu wanaume wengi huwa wanakuwa wanapenda kuinitiate haya masuala ya mapenzi, lakini pia na kushiriki tendo la ndoa. Sasa unapokuwa unamnyima, matokeo ni kwamba inaweza kutengeneza kwamba umbali na wewe, lakini mwisho wa siku anaweza katoka hata nje ya ndoa. Kwa hiyo inaweza ka encourage au ikatengeneza yale mahusiano yakaimarika. Tunasema kwamba kunakuwa na bonding kati ya zile couple, kati ya watu ambao wapo kwenye hii couple. Kwa hiyo kunakuwa na bonding au kunakuwa na kuimarisha mahusiano kwa sababu ya kushiriki tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo mnakuwa na ukaribu na kunakuwa na mahusiano mazuri. Lakini jambo la pili ambalo inaweza kawa ni mojawapo ya faida, na kuna baadhi ya maandiko ambayo si rasmi yameweza kuandika kwamba mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa hususan kwenye ile miezi mitatu ya mwisho, hususan anapoelekea kujifungua, kwenye zile shahawa za mwanaume au kwenye sperm kunakuwa na kemikali fulani ambazo tunaita kwamba ni prostaglandin E, ambazo hizi huwa zinapelekea cervical ripening kitaalamu, au tunaweza tukasema kwamba zinaweza zikaivisha ule mlango wa uzazi, na matokeo yake ni kwamba uchungu unaweza ukaanza. Na ndio maana hii inaweza kaelezea kwenye baadhi ya maandishi ambayo si rasmi, na kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo kwamba mwanamke ambaye anapokuwa anafikia kipindi cha kujifungua na anaposafiri kwenda kwa mama yake au kwenda kwenye upande wa familia yake na anaachana na mume wake, matokeo ni kwamba kunakuwa na ongezeko kubwa la yeye uchungu kuto kuanza, na matokeo yake ni kwamba wanaweza kaenda hospitali akatakiwa kuanzishiwa uchungu kwa njia za kiartificial. Kwa mfano unaweza kukuta ameingiziwa ule mpira wa mkojo Kwenye njia au kwenye mlango wa uzazi ili waweze kutanua na uchungu uweze kuanza, ambayo tunasema kwamba ni surgical, na tunasema kwamba hii ni induction of labor, maana uchungu umeanzishwa si kiasilia, maana kuna artificial means ambazo wamezifanya ili kuweza kuanzisha uchungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kufanya tendo la ndoa katika miezi mitatu ya mwisho, hususan unapoelekea kujifungua, kwa sababu inaweza ikapelekea kuweza kuanzishwa kwa uchungu kutokana na kutolewa kwa hizi kemikali ambazo tumesema kwamba zinaitwa prostaglandin E ambazo huwa zinapelekea uchungu kuweza kuanza. Lakini pia unaposhiriki tendo la ndoa kunakuwa na homoni ambayo inaongezeka ambayo inaitwa oxytocin. Hii huwa inaweza ikapelekea maumivu yale ya kubana na kuachia ambayo inaweza kusaidia kuweza uchungu kuweza kuanza. Sasa haya maandiko ambayo yameelezea hivi si rasmi, ni maandiko ambayo si rasmi kwa maana kwamba hayajathibitishwa katika asilimia nyingi ambazo unaweza kuzungumzia kwenye jamii, lakini inasemekana hivyo na watu wengi wanaamini hivyo na wataalamu baadhi wanaamini hivyo. Lakini pia haya nimezungumzia mambo makuu ambayo ni muhimu sana kuweza kufanya tendo la ndoa kama wewe ni mjamzito. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuchukua tahadhari kabla hujaanza kushiriki tendo la ndoa au tunasema kwamba haya masuala ya mapenzi katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kuna tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua. Kwanza kabisa, mjamzito ambaye anatokwa na damu katika kipindi cha ujauzito, lakini pia mwanamke ambaye ameweza kujifungua mtoto au kufanya abortion. Huku kwetu Tanzania tunasema abortion ni chini ya wiki 28. Kama umeweza kuaboti katika wiki ya 27, 26, hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kama huwa una udhaifu wa mlango wa uzazi na mimba inaharibika mara kwa mara, hautakiwi kushiriki tendo la ndoa. Labda kama utaweza kumshirikisha mhudumu wako wa afya au daktari na ukapata ushauri ambao unaweza kaeleza. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano labda chupa imeweza kupasuka kabla ya wakati, hautakiwi kushiriki tendo la ndoa. Na kama unatokwa damu, hautakiwi kushiriki tendo la ndoa mpaka ukutane na mhudumu wa afya au daktari. Lakini pia kama tunasema kwamba ile placenta au kondo la nyuma kama liko chini, ambayo kitaalamu tunaita ni placenta previa, matokeo yake inaweza kupelekea kutokwa na damu hususan mimba inapoanzia wiki 28 kwenda juu. Matokeo yake ni kwamba unaweza ukaishia kwenye kubleed na mtoto wako anaweza kafariki au mwenyewe ukapata changamoto za kuwa na upungufu wa damu. Hautakiwi kushiriki tendo la ndoa kama kondo la nyuma liko chini au limejishikiza karibia na mlango wa uzazi. Lakini pia kama mimba yako inatishia kutoka, hautakiwi kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nitakuwa na tahadhari kubwa kama nilivyosema mara kwanza kwamba hizi ukiona hizi dalili, aidha kwamba mimba inatoka ina mara kwa mara au una udhaifu wa mlango wa uzazi au unatokwa na damu kipindi cha ujauzito, unatakiwa kuwa na tahadhari unaposhiriki tendo la ndoa. Lakini pia kuna imani potofu ambazo zinaweza zipo mtaani. Watu wanaamini kwamba mwanaume na mwanamke mjamzito wanaposhiriki tendo la ndoa huwa inaweza ikapelekea mtoto akaharibika au zile mbegu zikaweza kuingia na kumharibu mtoto, au wakati mwingine chupa inaweza ikapasuka, au wakati mwingine kuna wadudu wanaweza katoka au ukeni, wadudu wanaweza kaenda katika mji wa uzazi na wakamwambukiza mtoto na ikatokea athari. Lakini pia mimba inaweza ikatoka au kuna athari nyingine ambazo zinaweza kutokea. Ukweli ni kwamba tendo la ndoa unaweza kushiriki vizuri tu endapo umechukua tahadhari ambazo nimeweza kuzitaja hapo nyuma kidogo. Kama umechukua hizi tahadhari, unaweza kushiriki tendo la ndoa vizuri bila kupata changamoto yoyote ile, na mwisho wa siku ikakusaidia wewe kwenye yale mambo makuu mawili. Kuna mambo mengine mengi sana, lakini haya makuu mawili ambayo nimezungumzia ya umuhimu wa tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito ndio hayo ambayo nimeweza kuyataja. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano mzuri na kuimarisha mahusiano yenu kati ya wewe na mume wako. Lakini pia jambo lingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kunaanzishwa uchungu hususan likifanyika katika ile miezi mitatu ya mwisho au mwishoni mwishoni unapoelekea kuweza kujifungua katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo ni vyema kuweza kushiriki bila kuwa na hofu yoyote endapo kama hauna haya mambo yote ambayo nimeweza kutaja ambayo unatakiwa kuchukua tahadhari, au kama umeruhusiwa na mhudumu wa afya. Kwa hiyo unapopata zile changamoto au kuna vitu fulani ambavyo vinajitokeza uvielewi, unaweza kaenda hospitali na ukapewa ushauri, na kama umehakikishwa na mhudumu wa afya unaweza kushiriki vizuri bila kuwa na mawazo au kuwa na hofu yoyote kwamba kuna changamoto inaweza kutokea. Na zile imani ambazo zinatokea kwamba si mtoto ataharibika au mtoto kuweza kuharibiwa, hizo ni imani potofu na hamna ukweli. Ukweli ndio ambao nimeweza kuzungumzia siku ya leo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote.